Alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Tunazungumza na nani kutoka wapi?
Nairati kutoka Muleba.
Nani?
Nairati kutoka Muleba.
Nuirat.
Ndiyo.
Karibu Nuirat.
Nataka niulize, mnasemaga kwamba kuna ushirikina unayemtoa muumini katika Uislamu. Na maana ushirikina uko aina ngapi?
Aha.
Alafu swali la pili, ukishajigundua kwamba wewe ulikuwa mshirikina, pengine ushirikina ule unaokutoa kwenye Uislamu, unaweza ukasilimishwa na mtoto uliyemzaa au mpaka uende kwa shehe?
Aha. Asante. Hivi mnasema kwamba kuna ushirikina mkubwa na kuna ushirikina mdogo. Mfano wa ushirikina mdogo ni upi? Naam, upo ushirikina ambao ni mkubwa. Naposema ushirikina mkubwa ni ule unaomtoa mtu katika nini? Unaomtoa mtu katika Uislamu moja kwa moja. Kwa mfano, mtu badala ya kuabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala akenda akaabudu, akafanya ibada, kuifanyia ibada mizimu, kufanyia ibada. Hiyo ni ushirikina mkubwa unaomtoa mtu katika Uislamu. Lakini mfano wa ushirikina mdogo, ni mtu kufanya riaa katika ibada. Riaa. Riaa vipi? Kwa maana kwamba anafanya ibada lakini ajionyeshe, ajifaharishe kwa ibada hiyo. Hii ni aina ya shiriki, lakini ni shiriki ndogo. Au mtu akaapa kwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hizi ni aina ya shiriki ndogo. Mfano, kuna baadhi ya watu wanakuapia, anakuambia anakuapia na mtume. Huu ni ushirikina mdogo, kwa sababu mtume sio akuapiwa, akuapiwa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Au mtu anakuambia nakuapia na mama yangu, huu ni ushirikina mdogo, haumtoi mtu katika nini? Katika dini. Lakini kwenda kinyume na utaratibu wa Kiislamu. Kwa hiyo hizi ni baadhi ya mifano ya ushirikina mdogo ambao haumtoi mtu katika Uislamu. Akauliza swali la pili hapo kwamba mtu atakuwa amefanya ule ushirikina mkubwa ambao unamtoa mtu katika Uislamu. Je, mtoto wake huyu anaweza akamtamkisha shahada? Hakuna tatizo iwapo kwamba mtoto wake atamtamkisha shahada na atarudi katika Uislamu, na hilo ndilo linalohamasisha.
Usiache kutufata kwenye mitandao ya kijamii Africa TV2, Facebook, Instagram, Twitter na YouTube. Africa TV2, mwongozo wa maisha.